Manyanyi wana shida ya maji. Nimekuja hapa pia Ryagati, wote mna shida ya maji kata hii. Wala sio kusema mna maji si wapi, hamna maji safi na salama, si ndio ukweli? Sasa ni lazima tukubaliane kama viongozi. Mimi ni kiongozi wenu, sina sababu ya kudanganya danganya, kwa sababu huu si wakati wa kufanya siasa na maisha ya watu. Mheshimiwa Rais ametuamini sisi viongozi, ametutuma huku, amepeleka fedha kwenye maeneo mengi kutekeleza miradi ya maji, na nyinyi mnaona kama unafika mahali watu hawana maji, ni lazima useme kama kiongozi. Huwezi kusema hamna maji, hapana, hawa hawana nini? Sasa mimi nikasema wala sitaki nitoe majibu ya kisiasa. Nataka tukubaliane mimi na huyu meneja ninayempigia hapa simu, ambaye ndio amepewa mamlaka ya kuhakikisha wilaya ya Rorya inakuwa na maji safi na salama, aseme mpango uliopo na nyinyi msikie, si ndio ndugu zangu wananchi? Si ndio mnachotaka kwamba lini tunapata maji? Achana na hii mambo inayokuja hapa. Hello James. Hello.
Ndio.
James, habari?
Salama kabisa mheshimiwa.
Nilikuomba kwamba nitakupigia nitakaposimama. Wakati nachukua changamoto za wananchi, nilikuwa naona sura, ninaona nyuso za wakina mama, naona nyuso za wazee.
Ndio. Sawa sawa.
Na kama nilivyokuambia toka asubuhi, kata hii ina shida ya maji. Vijiji vyote, hiki ni kijiji cha 4.
Sawa sawa.
Hakuna kijiji nilichopita nikasikia watu wanasema angalau kuna maji yanatoka. Nimeenda Minigo asubuhi, watu hawana maji.
Eh,
Nimepita shule ya sekondari pale Profesa Sarungi, wananchi wamenisimamisha barabarani, hawana maji. Nimeenda kule Nyamkonge, hakuna. Manyanyi, nimekuja na malizia Ryagati, vijiji vyote vina changamoto ya maji kwa hapa. Na mimi naamini Mheshimiwa Rais kupitia waziri amekasimisha kazi hii ngazi ya wilaya.
ndio.
Wananchi hawa wanataka wajue mpango mkakati uliopo wa serikali kuhakikisha kitongoji kijiji hiki cha Ryagati na vijiji vingine. Mpango uliopo hapa Ryagati, tuanzie hapa, kwingine kule inawezekana umeshanijibu. Hapa nini mpango uliopo kuhakikisha unapata maji safi na salama?
Sawa. Kwa upande wa kijiji cha Ryagati tulikuwa tumeanza kutekeleza mradi kwa ajili ya kupanua ule mradi wa Shirati ili kufikisha huduma katika hicho kijiji cha Ryagati, na tulikuwa tumeshaanza, lakini kunapata changamoto sana ya kuvusha maji kwenye mto, lakini tulipambana mpaka sasa nafikiri vituo viwili vilianza kutoa maji katika kijiji cha Ryagati.
Vituo viwili vya kitongoji gani?
Kama mheshimiwa diwani atanisaidia, maana ndio alikuwa ana
Hapa kitongoji kinachosemwa ni Mabatini, si ndio mzee? Na kijiji hiki na vitongoji vingapi? Vitongoji vitano. Mabatini ndio yameanza kudondoka, wanasema yanadondoka, bado hayana nguvu. Kwa maana hiyo vijiji vingine vyote vinne hata bomba hawalioni.
ndio.
Nini mpango uliopo?
Mpango uliopo katika mfumo wa fedha kupitia huo mradi ambao ni Minigo, tutaweza kukamilisha vitongoji vyote angalau DP moja moja tuweze kujenga.
Mimi nilikuwa nasema kwa nini huu mradi wa maji Shirati? Ryagati hapa ni karibu na Shirati. Kinachotuzuia kutoa maji hapa Shirati, kusogeza maji, sababu yote hii ni serikali moja. Yawezekana mamlaka za usimamizi ni tofauti, lakini hapa ni karibu kuliko huko unakotaka kutoa. Mradi unaozungumza Minigo ni mradi unaoanza kujengwa mwezi wa 11. Ndio tenki linaanza kujengwa mlima wapi pale ndio sambaze maji. Lakini maji tunayo hapa Shirati. Kwa nini msizungumze na watu wa MUWASA mkakubaliana, hata kama wao ndio watakao kusanya chaji za huku, watu wa Ryagati wakapata maji kutoka hapa karibu? Inashindikana kitu gani?
Akishindikani kitu kimkuu, basi mimi naomba nichukue jambo tulitekeleza kwa huo mtazamo.
Lakini linawezekana. Nataka tu nihakikishie kwamba taratibu hazizuii, ili nikitoka na mimi mwenyewe niwe ni miongoni mwa kulisimamia hili. Mimi naona sehemu pekee ya kuwasaidia wananchi wa Ryagati ni maji ya Shirati.
Mheshimiwa mbunge,
Ndio.
hilo jambo linawezekana, maana mheshimiwa diwani anapambana sana kuhusiana hilo jambo na sisi tunampa sapoti kubwa. Kwa hiyo mimi naahidi tutaendelea kumpa ushirikiano mheshimiwa diwani ili tuweze kukamilisha vitongoji vingine vyote viweze kupata huduma.
Sasa mimi diwani sitaki kumuingiza. Nataka nyinyi watu wenye mamlaka, nyinyi ndio serikali. Nataka nyinyi watu wenye mamlaka. Nataka watu wa MUWASA na watu wa RUWASA, ofisi ya mbunge, ofisi ya DC, ofisi ya mkurugenzi, tutengeneze mpango wa kukutana sisi viongozi. Diwani huku yuko chini, tutamuumiza tu.
Tukubaliane sisi kwamba kama inawezekana, mimi nitaka uniambie tu kama taratibu zinawezekana, kinachobaki ni formality za kukutana sisi viongozi, tukubaliane kama tulivyofanya kwenda Ingri, mradi wa maji wa Shirati umepeleka maji Raranya, ukapeleka maji Ingri. Tunashindwa nini mradi wa Shirati hapa karibu kuleta maji Lyagati? Hii ndo naiona solution, kwa sababu maji yapo, kuliko huu tunaozungumza wa Minigo ambao unaenda kujengwa mwezi wa 11 mpaka maji afike hapa brother, hawa tutakuwa tayari, haitakuwa imekaa vizuri. Nitarudi 25 hapa hawatanielewa. Leo wamecheza ngoma nzuri, lakini 25 inawezekana wasicheze ngoma hizi. Kwa hiyo mimi tukubaliane James, tukubaliane kwa hili, tumtue mzigo diwani.
Ndio.
Na kama unanihakikishia hilo, mimi nipo, kwa kuwa niko mpaka Jumapili.
Sawa.
Nitampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya tuandalie mkutano, tukusaidie wewe mtu wa RUWASA, kwa sababu hapo tunayekusaidia ni wewe, si ndio? Kama tulivyofanya mradi wa Ingri. Lyagati oye!
Sawa sawa.
Tukutane sisi kama ni mpaka kupitia Jumatatu, maji yapo tayari, wao waseme nini ambacho nyinyi watu wa RUWASA mfanye. Kama ni bomba mnatakiwa kununua, kama nini, tuzungumze sote, wananchi hawa wapate maji safi na salama. Limekaa sawa James?
Sawa sawa mheshimiwa.
Kwa Lyagati tufanye hivyo.
Nimekaa sawa.
Kwa Minigo nimekuelewa, kwa sababu kuna mradi wa milioni 400 unakuja kujengwa utakaosambaza maji Minigo, Nyamkonge na Manyani. Lakini hawa walioko hapa kama inawezekana kupitia maji ya Shirati, nafikiri tukutane, si ndio?
Sawa mheshimiwa.
Basi mimi nikitoka hapa nitampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya atusetie mkutano kabla sijaondoka wiki ijayo Jumanne, tutakuwa tumekaa na tumepata jawabu, na hawa wananchi tutawarudishia majibu lini wanapata maji safi na salama.
Sawa mheshimiwa. Sawa sawa mheshimiwa.
Lyagati oye!